Vidonda na makovu kila sehemu, hemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwa hiyo baby, ndio umeamua kabisa unataka uondoke hivi hivi bila kunipatia nilichokuomba?
Siko sawa kwa sasa. So, kuna sehemu naenda mara moja, nitakaporudi tutafanya hivyo.
Sasa Steve, utakuwa sawa lini lakini? Hivi kwa nini unapenda kunionea kiasi hicho? Unafahamu fika kwamba ni muda mrefu sana tangu umekuja hapa nyumbani kwangu. Hujanipatia tendo la ndoa. Na mimi ni mwanamke, nakula, nashiba na nina hisia pia. Sasa kila siku unavyonikatalia na kuniambia kwamba yaani hauna mudi sijui na nini, maelezo mengi, unategemea mimi nikamwombe nani? Au niende tu? Ndio nyinyi mnaosababisha mpaka mwanamke akikutana na mwanaume yote tu akimhitaji kimwili anakuwa mwepesi kwa sababu ya shida kama hizi. Mimi nina hamu bwana, naomba unipe, afu utaenda unapotaka kwenda.
Kwani lazima nikulazimishe kunielewa? Si unaweza kanielewa tu hivi hivi. Nini shida? Nimekwambia subiri, nikirudi tutafanya unachokitaka. Why unanilazimisha? Ukoje wewe? Hi?
Sio bwana, usiba.
Hebu kuwa mwelewa ninapojaribu kukuelekeza kitu. Nisije nikakufanyia kitu kiasi kwamba kitakufanya siku ya leo uione mbaya. Kitakufanya siku ya leo uione ngumu. Mapenzi ni hisia. Nishakwambia kwa sasa sina mudi. Haijalishi mimi na wewe hatujafanya muda gani. Si mzima. Si nipo. Naondoka kwani?
Umejaa vidonda na makovu kila sehemu.
Hivi huyu kwa nini ananifanyia hivi lakini?
Nisipopendwa,
Ina maana ni kweli hana hisia kabisa na mimi.
Sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Acha tu niendelee kuwa mvumilivu, na imani ipo siku Mungu atasikia kilio changu na nitaweza kuupokea upendo ule ambao nauhitaji kutoka kwake. Siwezi kuchoka, sitochoka, nitaendelea tu kuvumilia kwa sababu nampenda sana Steve, nampenda sana.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejaa.
Kuna vitu tu huwa vinafikirisha. Yaani vinafikirisha na vinakufanya.
Steve, wewe umesema leo una jambo lako. Wewe umetuweka hapa muda mrefu. Shida nini?
Kwanza mnisamehe sana jamaa zangu. Nilifilika tu hapa na pale. Lakini bila shaka nahisi ni muda sahihi. Tusiendelee kupoteza muda. Tunaweza tukaondoka.
Poa. Steve. Vipi mwanangu? Wewe umesema kwamba leo ni birthday ya mpenzi wako. Lakini nashangaa tunaondoka hatuna chochote mkononi rafiki yangu. Eh?
Oh, unamaanisha kuhusu zawadi? Sijali, ondoa shaka. Zawadi itapatikana. Naamini uwepo wangu mimi kwake ni zawadi tosha.
Oh. Sasa twendeni.
Nikutoe shaka kwenye hilo.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo wangu, kwa sababu nimekupa penzi na nafsi yangu. Nimebeba yote kimya na bado unanitupa mbali zaidi ya haya.
Nachotaka unipende, nakomba mbali twende, nifute machozi na maumivu moyoni. Nidanganye, unanipenda kumbe hunipendi, nionyeshe true love and not love lies. Nionyeshe true love.
Show the true love for me. Nilijenga ndoto ndani ya jina lako, nikawa subira nikisubiri sauti yako, lakini kila nikikuita unageuka baridi, na mimi nabaki nimeshika moyo uliovunjika.
Sijui kama nitapona au nitabaki nalia tu usiku na asubuhi. Kama upendo ni mchezo, Mbona mimi ndio nashindwa kila leo?
Usije kuuliza.
Vipi baby, kuna nini? Vipi baby, kuna nini?
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo wangu, kwa sababu nimekupa penzi na
Sasa kila kitu kiko sawa na kilichobakia hapa ni kusubiri tu aamke, ila vitu vyote viko sawa. Lakini tafadhali naomba apatiwe muda wa kupumzika, msimsumbue.
Sawa daktari, hakuna shida, tumekuelewa.
vidonda na makovu Kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Hello?
Yes, hello shemeji.
Wewe nani? Steve au?
No, naongea na Kelvin.
Steve yuko wapi? Mbona simu yake umepokea wewe?
Da, shemeji, kiufupi kuna changamoto kidogo imetokea na mpaka muda huu hapa tunapoongea tuko hospitali. Steve amepata matatizo kidogo.
Shem, hospitali gani?
Tupo hapa Amani.
Amani?
Ndio.
Ah, sawa, nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja hapo.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha
Karibu daktari.
Asante. Samahani dokta, kuna mgonjwa wangu nimeambiwa kaletwa hapa hospitalini kwenu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kujua yuko wodi namba ngapi.
Ulipita pale reception?
Ndiyo, nimepita.
Ah, okay. Sasa nadhani itabidi urudi pale reception, alafu watajie jina la mgonjwa wako, alafu watakwambia iko wodi gani, watakuelekeza, sawa?
Haya, sawa dokta.
Ah, karibu tena.
Asante.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Jamani, nini kimemkuta Steve wangu? Mbona yuko hivi?
Shemeji, samahani. Daktari kasema huyu anatakiwa apate muda mrefu sana wa kupumzika. Hatakiwi kufanyiwa bughudha ya aina yoyote. Kwa hiyo ningeomba umwache kidogo. Shem.
Jamani, alafu kumbukeni kwamba hii ni hospitali. Nimwambia mgonjwa anatakiwa apumzike. Lakini pia mnatakiwa mtambue kwamba hii ni hospitali. Hii sio sehemu ya kupiga story. Tafadhali, nendeni nje.
Sawa dokta, tumekuelewa.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini?
Naomba mniambie Shem, ni kitu gani kilitokea mpaka kufanya Steve awe katika hali kama ile?
Shemeji bwana, ujue ila.
Si ni simu ya Steve hiyo?
Ya kwake.
Nani huyo anapiga?
Hamna shida. Ni mshikaji wetu tu mmoja, ngoja nizungumze naye chapa. Maliki, nakuja.
Shemeji, sikia nikwambie ukweli. Unajua
Hi babe, I miss you.
Halo shemeji.
Vidonda na makovu kila sehemu.
We nani?
Mshikaji tumemleta hospitali hapa. Mpaka sasa hivi yuko hospitali na huduma inaendelea kupatiwa.
Hospitali? Hospitali gani mpo?
Steve ni rafiki yetu wa muda mrefu sana na ana kawaida mara nyingi kuja nyumbani kupiga naye story. Sasa kipindi tunapiga story, lakini ghafla tunamwona mwenzetu ameanguka, na ndio maana tumemkimbiza fast hospitali hapo. Kwa hiyo shemeji, ni kutoe mashaka, hakuna chochote ambacho kitakuwa kibaya kwa Steve kitachotokea. Kwa hiyo kuwa na amani shemeji yangu.
Sasa Steve jamani, anajijua kabisa afya yake mgogoro. Kinachomfanya azurure ni nini lakini jamani? Mbona jionea hata huruma huyu kaka lakini? Ene, Shem, hebu jitahidini mwe mnaongea na rafiki yenu basi. Awe anajipa muda mwingi wa kupumzika na sio kutembea tembea tu. Maana katoka kupata afueni juzi tu hapa, hana hata muda mrefu. Nashangaa tena unaona paka kama haya yamemkuta.
Tupo Amani hapa. Hospitali ya Amani.
Okay, sawa shem, nakuja sasa hivi.
Ni sawa shemeji, lakini taratibu zinaendelea. Wewe ungekaa tu kwanza nyumbani. Kaa kwanza nyumbani, sikilizia, alafu kila kitu kitakachojiri huku sisi tutakujulisha wewe.
Hapana shem, nakuaje na amani wakati mwenzangu ana matatizo? Mimi naomba nije.
Naelewa shemeji, naelewa kiu yako, lakini hem, tuliza pressure. Kwa sababu sisi tuko huku, kila kitu kitaenda sawa. Wewe hata usijali. Tutakupa taarifa zote.
Shem, hebu ngoja nitoke mara moja, alafu tutawasiliana tujue nini kinachoendelea.
Basi sawa shemeji.
Vipi Maliki? Nini kimeendelea?
Mimi nimemwambia kila kitu shemeji. Nimeona sina sababu ya kumficha chochote. Kwa hiyo nimemwambia kila kitu.
Hivi uko serious mwanangu? Unawezaje kumwambia mtu jambo hili kirahisi rahisi? Unawezaje Maliki kumwambia? Yaani unawezaje?
Kwani kipi cha ajabu hapo bro? Mimi nimemwambia kazimia kwa sababu ya mwanamke. Au kuna ubaya hapo?
Unajua kuwa serious. Unajua watu wanabeba siri eh? Maliki, hivi wewe kwa nini hauna siri wewe? Wewe hujui kila kitu kinachoendelea hapa? Ina maana hujui kama huyu ni shemeji yetu, si ndio? Unajua kabisa ni shemeji yetu. Sasa ulichokwenda kumwambia wewe ni kama unataka kugombanisha. Oya, kuwa serious. Umezingua sana yani.
Hamna bwana, nilikuwa nakutania ndugu yangu. Unajua mimi mtu mzima. Siwezi nikamwambia vitu kama hivyo shemeji. Hivi unafikiri atanichukuliaje? Nilikuwa nakutania bwana.
Wakati mwingine wewe unaangalia vitu vya kutaniana. Sio unanielewa vizuri? Sio kwenye issue serious kama hizi. Sawa. Hem, ngoja tusikilizie hapo, tuone daktari atatuletea maelekezo gani.
Poa.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu.
Umekutwa na nini babangu? Kwa nini umekuwa hivi?
Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Amka basi babangu, amka. Mimi nipo hapa, amka basi babangu. Mungu, umefanya nini?
Usije kuuliza moyo wangu, mapenzi na nafsi yangu, nimebeba yote kimya Na bado unanitupa mbali zaidi ya haya.
Nachotaka unipende, nakomba mbali twende, nifute machozi na maumivu moyoni. Usinidanganye, unanipenda kumbe
Steve baba. Babangu. Baba. Steve. Mimi nipo hapa mpenzi wako. Nakupenda sana mume wangu. Amka. Amka baba. Kwani nini kimekukuta? Niambie mimi basi, niambie. Amka basi. Utalala hivyo mpaka saa ngapi? Niambie basi, mimi nitabaki na nani lakini? Baba.
Sasa Shem, nilikuwa naomba unisikilize vizuri. Nimekutoa huku ili tuongee. Unajua mgonjwa hali yake sio nzuri, ingawa matibabu tayari anaendelea kupatiwa. Sasa daktari katoa maelezo, kasema kwamba mgonjwa hatakiwi kusumbuliwa kwa namna yoyote ile, hatakiwi kupata kelele za namna yoyote ile. Kwa hiyo hata watu wa kwenda kumuona daktari kazuia. Si unanielewa vizuri?
Baba. Mungu, nisaidie mume wangu, nakuomba. Ndio katika hii hali mimi sipendi, naumia. Steve, amka basi.
Lakini Shem, unajua kabisa nimemwacha muda mrefu. Na hamu ya kwenda kumwona mpenzi wangu, unajua anaendeleaje.
Naelewa Shem, naelewa namna gani umemisi. Si umenielewa? Na naelewa namna gani unahitaji kabisa kwenda kumuona Steve. Lakini nielewe hichi ninachokisema, daktari kasema haiwezekani. Shem, wewe ukishaingia mle mimi najua utamsumbua tu. Sasa ule ni mgonjwa.
Shem, lakini mimi nimemiss bwana. Ngoja nikamuone hata kidogo. Unajua nimemwacha muda mrefu.
Naelewa. Njoo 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 mara moja. Njoo nikwambie. Shem, hapa ni hospitali. Nachozungumza ukielewe. Nimekwambia kwamba daktari kazuia. Ukifika muda wa kwenda kumtazama utakwenda tu kumtazama, hakuna shida. Mimi nikuzuia kwa sababu gani kwani? Nielewe basi. Eh? Kwani unashindwa kunielewa?
Shem,
Naam Shem.
samani, nakuomba mara moja.
Sawa, nakuja. Nakuja.
Shemeji, naomba mumwangalie sana Steve. Mimi natoka mara moja. Chochote kitakachojiri naomba mnijulishe.
Sawa Shem. Hamna shida, tutakujulisha tu.
Nakuomba sana shemeji, nakutegemea sana. Usiniangushe.
Hamna shida Shem. Ondoa mashaka kabisa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, baadaye.
Sawa, hakuna shida.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Na
Vipi Shem? Yule nani?
mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Shemeji yangu.
Sija kuelewa hapo Shem. Yaani shemeji yako kivipi yani?
Sawa, ni mwanamke wa mshikaji wetu.
Basi sawa. Ngoja basi nisubiri subiri hizo dakika kidogo ili niende nikamuone, maana nimemiss sana Steve.
Lakini naona pako sawa. Sasa hivi tunaweza kwenda kumuona.
Tu nivumilie hizo dakika. Si umesema daktari anasema anahitaji mtu kuingia.
Twende tu kamuone. Itakuwa daktari kaisharuhusu. Twende shemeji.
Sawa.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo.
Shem, mambo.
Safi.
Nimetoka huko hospitali nikamkuta Kelvin yuko busy sana. Nikashindwa kuzungumza naye. Hivi nini kimemkuta Steve mpaka kwa kwenye hali ile?
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Hivi kwa nini lakini uliamua kutoka nyumbani?
Kwani mimi kwake
Umepatwa na kitu gani mpaka upo kwenye hali kama hii? Ina maana unataka kuniambia kwamba nimekukera kiasi hicho mpaka imepelekea wewe kuzimia kweli? Lakini mimi mbona sina makosa yoyote mpenzi wangu. Kwa hiyo kile kitendo nilichokuwa nakulazimisha unifanyie ndio kimekukera sana? Usinifanyie hivyo Steve wangu. Mimi kinachopelekea kufanya yote haya ni juu ya upendo wangu kwako. Nadhani unafahamu fika kwamba nakupenda sana, na ndio maana niko radhi kufanya jambo lolote lile kwa ajili yako.
Nilijenga.
Sikia nikwambie kitu shemeji. Kuhusu Steve kilichomkuta, mimi mwenyewe sijui chochote. Na kingine, shukuru Mungu kwamba yuko hospitali anapata matibabu. Hayo mengine, subiri Steve akishaamka atakwambia kilichomkuta. Mimi kingine sina majibu nacho.
Lakini Shemu, si ungeniambia tu. Maana tangu nimeingia wodini hadi nimetoka, Steve hakupepesa hata macho.
Amka basi tuzungumze mpenzi wangu. Nitakuomba msamaha kwa kile kitu nilichokuwa nikikulazimisha. Amka basi Steve. Amka unipe nafasi japo ya dakika moja tu niweze kukuomba msamaha mpenzi wangu. Najua swala la hisia kwako wewe ni ngumu sana juu yangu. Najua kama mimi nafosi sana mapenzi yangu kwako. Nalijua hilo Steve. Lakini hakutakiwa wewe kupaniki kiasi hiko. Amka basi Steve wangu. Amka tuongee japo kidogo, nipe hiyo nafasi Steve. Steve. Steve amka. Mimi najua kama una hisia na mimi. Najua kama nalazimisha upendo. Lakini usinifanyie hivyo.
Lakini usinifikirie vibaya. Ni upendo wangu tu juu yako. Na wala sio kama lengo langu mimi ni kukusumbua katika maisha yako, hapana. Ni hisia zangu za kimapenzi ndo zinanisukuma mimi kufanya hivi. Ngoja nikazungumze na dokta aweze kukutibia upate nafuu haraka, turudi nyumbani tukazungumze. Sawa mpenzi wangu.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye
Hebu nisikilize kama nilivyokuambia. Hebu kuwa na subira. Au mengine utajua baadaye.
Au basi.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Samahani dokta, na mbona naona mgonjwa wangu mpaka sasa hivi bado hajaamka, na inasemekana kwamba huduma zote tayari ameshapatiwa, lakini mbona haamki? Au hali yake itakuwa bado haijakaa sawa?
Hapana. Hali yake iko sawa kabisa. Na ni kweli kwamba ameshapata matibabu yote. Kilichobakia ni kimoja tu, kusubiri amke basi na kumwacha apumzike. Ni kutoa wasiwasi tu. Hiyo hali ambayo unaona yuko nayo ni kwa sababu ya sindano za dawa ambazo nimemchoma. Na sidhani kama itachukua hata muda mrefu, lazima ataamka. Kwa hiyo kuwa mvumilivu tu.
Vipi Maliki?
Fresh mwanangu.
Unajua mzee wangu wakati umetoka kidogo magari yataka kugongana hapa.
Unamaanisha nini?
Yule kisuswado alikuwa ndani, Amy amekuja kumcheki mshikaji. Sasa wakati yuko kule wodini mimi nilikuwa nimekaa nje.
Ndio.
Eh bwana si akafika Aisha. Baada ya kufika Aisha moja kwa moja akataka kuelekea wodini. Kwa hiyo mimi ikabidi nimuwahi, nikamblock, nikamtoa nje, nikawa na mseti sasa ili asije akaingia kule ndani kwa sababu kungeweza kuleta madhara kabisa. Nikamwambia sikiliza shemu, huko ndani hutakiwi kuingia kwa sababu daktari katoa taarifa kwamba asiingie mtu yeyote kwa ajili ya kwenda kumsalimia mshikaji kwa sababu mshikaji anatakiwa apate muda mrefu sana wa kupumzika. Si umenielewa?
Sasa, yeah.
Kwa hiyo Aisha akawa analazimisha kuingia, lakini mimi nikawa namzuia. Wakati naendelea kumzuia pale, yule kisoswado akawa anatoka ndani. Wodini inamaanisha anarudi nje.
Ndio.
Bahati nzuri mimi nikawa mtu wa kwanza kumuona. Kwa hiyo nilichokifanya nikamvuta Aisha pembeni zaidi. Nikawa naendelea kumpanga. Yule kisoswado alivyofika hapo mlangoni akawa ameniita mimi pembeni, Shem, samahani. Si umenielewa? Aisha akawa ananiangalia.
Nakuelewa kaka.
Nikamwambia Shem, subiri kidogo niongee na huyu. Nikawa nimeenda kuzungumza naye. Sasa wakati nazungumza naye kuna vitu vingi sana kama ameniambia pale na nini, chochote kitakachoendelea msisite kunijulisha. Nikamwambia poa, akawa ameondoka. Kurudi pale Aisha kanibana, huyo nani? Si unaona hiyo? Mimi nikamwambia bana, yule ni shemeji yangu, mwanamke wa mshikaji wangu, nikawa nimemzuga hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo akawa ameondoka, lakini mzee hatari ilikuwa inaenda kutokea.
Sawa dokta, nimekuelewa, ila samahani, naomba unisaidie kumhudumia mgonjwa wangu.
Na umpe huduma zozote zile ambazo unahisi zitamfaa na zitamfanya yeye kurecover mapema. Na kuhusiana swala la malipo, na kutoa hofu kabisa dokta. Niko radhi kugharamia gharama zozote zile, ili mradi tu mgonjwa wangu akae sawa. Naomba unisaidie kwa hilo.
Dadangu, fedha si kila kitu, na wala fedha huwa haiwezi kumpa mtu uhai. Kwa hiyo nadhani kuwa na subira tu.
Basi sawa, nashukuru sana. Tutazidi kuwasiliana kila wakati. Mimi ngoja niendelee kukaa na mgonjwa wangu.
Jambo zuri. Sawa.
Moyo umejaa vidonda na
Da, kwanza nikupe hongera sana bwana K, kwa sababu umecheza kama Pele. Huwezi amini mwanangu. Mimi mwenyewe katika mizunguko yangu nimekutana naye hapo kati. Akaanza kunidadisi. Si unajua mazingira yake ya kudadisi watu sana. Unajua nimemtazama kwa hasira sana. Kwa sababu yote anotukuta yeye ndio msababishaji wa yote. Alafu hata ajifanye hajui chochote yani. Unajua dem kavu sana mwanangu. Yaani sisi wenyewe tunashindwa kufanya shughuli zetu kwa yeye ana starehe tu na mabwana zake. Alafu eti anauliza imekuwaje? Imekuwaje kuhusu nini? Haya yote anotukuta, yeye ndio msababishaji wa yote. Alafu eti ananidadisi dadisi yani kiujanja ujanja. Mimi nimemkataa. Yaani hajui tu mwanangu, mimi namchukia sana. Na akiendelea na hiyo michezo yake, iko siku mimi nitamtia makofi. Sema mwanangu, yote kwa yote, mapenzi huwa hayaingiliwi. Ila basi tu sina uwezo mwanangu. Lakini ningekuwa na uwezo, ningemshauri Steve achane na yule demu kabisa. Kwani asitulie na mshangazi wake? Mbona mshangazi wake anamzingatia fresh ese?
Mwanamke wa ajabu sana huyu ndugu yangu. Yaani unajua kuna wakati anajifanya kama hajui kinachoendelea. Si umenielewa? Anakuja hapa anajifanya kama anaumia, kama yani kilichotokea kinamuuma sana, wakati ni mpumbavu tu, mjinga mjinga mmoja. Unajua mimi inaniuma, kuna wakati natamani nimpige hata vibao. Alafu hajui kama haya matatizo yanatokea kwa ajili yake mpumbavu yule. Yaani na hasira na hasira Maliki, wewe hujui tu.
Achana nao kaka, watajua wenyewe. Sema nini? Vipi kuhusu ndugu yetu anaendeleaje?
Daktari kasema tuendelee kuwa na subira. Mshikaji atakuwa sawa.
Emi. Emi. Emi.
nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilisosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo wangu, kwa sababu nimekupa penzi na nafsi yangu. Nimebeba yote kimya na bado unanitupa mbali zaidi ya haya.
Nachotaka unipende, nakomba mbali twende.
Natoka au bado? Okay. Kama bado upo nipatie pesa mimi niondoke.
Hapana, njoo tuzungumze mara moja alafu tutaondoka. Hata mimi pia nataka nitoke muda si mrefu.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu.
Aha. Nakusikiliza.
Unajua mimi sasa hivi kuna vitu naviona vinaenda tofauti. Sijapata kujua ni nini chanzo cha haya yote. Ndio maana nilikuwa naomba tuzungumze ili wewe uweze kunidadavulia at least nijue nini kinaendelea.
Hivi hili ndio jambo ambalo ulikuwa unataka tulizungumzie au kuna lingine?
Ni kuhusiana na wewe. Hivi Steve, kwa sasa hivi ina maana upo na mahusiano na mtu mwingine tofauti na mimi, kwa sababu hata hapa sijajua ulipatwa na yaani ilikuwaje kwaje mpaka kufikia kupelekwa hospitali. Mimi kiukweli nataka kujua, kwa sababu wakati naingia pale wodini nimekukuta unaota, na kwenye kuota ukataja jina la Emi. Kwa hiyo Emi ni nani na kwa nini umtaji Emi? Yani Emi ni nani yako wewe?
Kwa nini usimshauri Emi akaachana na masuala ya kurukaruka na wanaume wengi na akaamua tu kuwa na mwanaume mmoja ambaye anapendana naye na akajenga naye maisha?
Hivi unajua Emi ameshindikana kwa sababu nimeongea naye mara nyingi sana sana, nimejaribu sana. Yaani ningekuwa ni mtu wa kubadilika au kunisikiliza, angekuwa ameshanisikiliza. Mambo mangapi amefanywa na mwanaume wake? Ametolewa mpaka figo. Angetulia, lakini ni yeye na ruka zake hasikii ambiliki. Yaani yule akili zake ni shake well before use. Kwa hiyo mimi nimeshindwa kusema ukweli. Na pia nimenyosha mikono.
Sasa kama kashindikana, hem jaribu basi kumshauri awezekane. Eh? Mshauri basi amwache Steve, atafute mwanaume mwingine, atulie naye. Hem tazama mshikaji wetu amejitoa vitu vingapi kwake. Ametoa mpaka figo yake. Yaani amekuwa tayari kuriski uhai wake kwa sababu ya Emi. Alafu anakuja kumfanyia vitu gani vile? Najua naweza nikawa naongea hapa ikawa ngumu sana wewe kunielewa. Lakini vitu unavyovifanya rafiki yako sivyo vitu sahihi kabisa.
Kupenda nisipopendwa, moyo umejaa,
Inafika hatua anaingiza mwanaume kwenye chumba cha Steve.
Okay. Kwani wewe hujawahi kuota ndoto za design hiyo? Mimi nimeota tu ndoto niko porini nakimbizwa na midude ambaye sijui, niko na mtu anaitwa Emi, basi nikawa namuomba msaada. Ndio maana ulikuwa unaniona mimi naita hilo jina. Lakini huyo mtu simjui, ni ndoto tu. Sasa sidhani kama utaendelea kunijaji tena kuhusiana na hilo swali, sidhani. Afu mimi nafikiri so point ya msingi. Point ya msingi kwamba tunatoka au hatutoki. Na kama utoki nipatie hizo pesa mimi niondoke.
Lakini mbona unafika mbali kiasi hicho? Mi kiukweli nachanganyikiwa Steve, maana ninavyojua kwenye swala la ndoto siku zote mtu huwa anaota yale mambo ambayo yanamzunguka siku nzima au vile vitu ambavyo anavifikiria kichwani mwake. Mara nyingine mtu unakuta anamuota mtu wake wa karibu. Kwa nini wewe umuote Emi na usiniote mimi? Kwa nini hujataja jina la kwangu mimi watu uende ukataje jina la Emi? Kweli wewe naona inakuja hiyo akilini. Hata kama ungekuwa ungevumilia kitu kama hicho. Au huyo Emi ndo anayekufanya wewe hata usijisikie kuwa na hisia na mimi, si ndio?
Aisha, mimi sina majibu tena kwenye maswali yako. Halafu sitaki uendelee kunikwaza.
moyo umejaa
Hizo hela unanipa au hunipi mimi niondoke?
sehemu. Kupenda nisipopendwa.
Lini? Mbona sina taarifa? Emi kiboko jamani. Sasa hapo nahisi ndo unanielewa kwa nini nilikwambia ameshindikana. Kumbe umeshajishuhudia kwa macho yako. Kama ameweza kuingiza mwanaume mwingine kwenye chumba cha mwanaume wake. Unataka mimi nimshauri nini akanisikiliza? Yule dada ana roho ngumu. Yaani yule ameshindikana. Yaani hapana kwa kweli.
Huo ndio uhalisia na huyo ndio rafiki yako. Kwa mimi kuja kuzungumza na wewe hapa ni kujaribu tu kukwambia ule ukweli ili wewe ujaribu kumkumbusha nini anatakiwa kufanya na nini hatakiwi kufanya. Naomba sana unisaidie.
Anyway, nitajaribu. Yaani kumshauri Emi mwanaume gani wa kuwa naye, yupo kumwacha, yupo kuendelea naye, yupo aende, yaani hicho kitu ni kigumu sana. Ila nitajaribu kwa sababu umenifuata na kunielekeza hivyo. Nitajaribu tuone inakuwaje.
Unanipa hizo pesa au hunipi? Niondoke.
Moyo umejaa vidonda na
Nenda kachukua, so unajua inapokaa. Chukua kiasi unachokitaka, nenda safari yako.
umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina
Kama utawahi kurudi, utanijulisha.
maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilisosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi.
Unajua kuna vitu najaribu kuvifikiria Steve, lakini sivipatii majibu. Najaribu tu kushirikisha ubongo wangu, kufanya tathmini kidogo. Kikweli sioni kama kuna faida yoyote ambayo wewe unaipata kupitia kumiliki wanawake wawili. Zaidi na zaidi naona tu ni kama wewe unajitia kwenye hasara tu. Unajua najaribu kufikiria matukio ambayo huyu mwanamke wako Emi anakufanyia wewe. Sioni kama kuna usalama kwenye maisha yako kupitia hili tukio lililotokea juzi. Unahatarisha uhai wako rafiki yangu. Unajua sisi kama rafiki zako tumekaa, tumeshauriana, tumefikiria, naweza kusema tumekuongelea sana. Lakini bahati nzuri tulikuwa tunakuongelea katika heri. Mbona mshangazi wako anakuzingatia sana, anakupenda, anajitoa kwako. Lakini ndugu yetu wewe umeng'ang'ania tu yule msichana ambaye hana faida yoyote kwako. Yaani hakuna chochote ambacho unakipata kutoka kwake. Zaidi na zaidi tu anaenda kukuingiza kwenye matatizo.
Sikilize Kevin, nikwambie kitu. Waswahili wanasema adhabu ya kaburi haijuaye maiti. Haya ni maneno ya watu waliotutangulia kuliona jua. Acha nifanye kitu moyo unapenda. Kwa nini nilazimike kuwa na mtu ambaye simuhitaji? Hebu kwenye hii party niache mwenyewe. Mimi mwenyewe ndo nitajua niicheze vipi. Huwezi jua kitu gani mimi nakipata kwake. Ukweli uko hivyo. La ya ngoma uingie kati uicheze. Hakuna haja kukufafanulia wewe kwamba kitu gani nakipata kwa yule mwanamke. Hiyo sio mimi tu Kevin, hata wewe uko hivyo. Hata wewe kuna sehemu yako tu ambayo unapata kitu roho yako inapenda. Sasa Mimi nikuombe tu kitu Kevi. Kuhusiana na hilo, sitaki niwapotezee muda. Mniache nitalimaliza mwenyewe.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nini?
Emi!
Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo wangu, kwa sababu nimekupa penzi na nafsi yangu. Nimebeba yote.
Kwani wewe hujawahi kuota ndoto za design hiyo? Mimi nimeota tu ndoto, niko porini nakimbizwa na midudu ambaye sijui, niko na mtu anaitwa Emi, basi nikawa namuomba msaada. Ndio maana ulikuwa unaniona mimi naita hilo jina. Lakini huyo mtu simjui, ni ndoto tu. Sasa sidhani kama utaendelea kunijaji tena kuhusiana na hilo swali, sidhani.
Yes, hello.
Kama kuna nafasi yoyote ya nyie kuendelea na mambo yenu mengine, sawa. Sitomlaumu mtu yoyote kwenye pointi hiyo. Nadhani utakuwa umenielewa mpaka hapo.
Unajua Steve, inawezekana nikawa naongea ukawa hunielewi kwa haraka, lakini najaribu tu kuongea ili wewe uweze kufumbua macho yako na kuona kile kilichoko mbele yako. Umesema kwamba huwezi kuishi na mwanamke ambaye humpendi. Ni kweli, lakini umewahi kufikiria yeye anakupenda kiasi gani?
Moyo.
Amekupangishia chumba, anakugharamia kwa kila kitu. Kwa nini usiachane naye? Si humpendi? Achana naye, endelea na yule ambaye wewe unampenda, hata kama hakugharamii. Acha dada wa watu aende na maisha yake basi. Hebu tazama dada wa watu alivyokuwa akijitoa pale hospitali, gharama zote alikuwa amepagawa, anahangaika kwa ajili yako wewe. Yote ni kwa sababu anakupenda Steve. Alafu wewe leo unakuja tu unazungumza kawaida kawaida kwamba humpendi. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Kuna wakati unatakiwa tu unishukuru mimi. Ina maana bila kuwa mimi, Aisha alikuwa anagundua kwamba wewe una mwanamke mwingine.
Narudia tena Kevi. Siku zote maji yanashuka mlima, hayapandi mlima. Sitaki kulazimisha moyo wangu kwa yule mwanamke. Sina furaha yote kuwa naye kwenye maisha yangu. Sihisi chochote. Kevi, duniani tunasubiria kufa tu. Sitaki kusubiria kufa kwa kuishi na mtu ambaye sijawahi kumpenda. Sitaki nisubirie kufa kwa kujipa heka heka kwa mtu ambaye sikuwahi hata kuwa na robo na hisia naye. Halafu mimi similiki wanawake wawili. Mimi namiliki mwanamke mmoja. Huyu mwingine ndo ananimiliki mimi. Si unanielewa hapo?
Ya, unaongea na mkurugenzi wa Cash Fashion. Nikusaidie nini tafadhali? Ah, okay. Ya, taarifa yako ninayo. Ya, Mr. Gamba, si ndio?
Okay, samahani kidogo. Tumekucheleweshea kidogo mzigo wako. Ila usijali, mpaka kufikia kesho jioni utakuwa umeshawasilishwa hapo ofisini kwako. Yeah. Na nilikupunguzia hapo, nimekufanyia discount kwenye nani, kwenye masuala ya delivery. Naona alikwambia kijana wangu, si ndio? Haya sawa, wala usijali. Mteja kwetu ni mfalme, kwa hiyo jisikie huru. Kuwa na amani. Haya sawa, usijali. Haya, karibu sana bro. Haya, asante sana.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu,
Mimi sijawahi hata siku moja kwenda kumlilia Aisha shida. Sijawahi kwenda kumpigia magoti na shida na pesa zake. Ni yeye mwenyewe tu. Sasa mimi nafanyaje? Aya, we kuweza. Moyo huo sina. Na lamba. Kevi na kula. Yes. Sijawahi mimi kwenda kumlilia shida hata siku moja, hata shilingi 10. Sasa yeye shauku yake, shobo shobo zake, kinyege mshindo chake, kibede mswede chake ndo kinachomfanya yeye anipe mimi pesa. Sasa naacha za nini? Sijai kumpenda. Basi tu ung'ang'anizi wake tu na shobo shobo zake tu. Yaani kuna muda hata mimi mwenyewe najuta kwa nini nilikutana naye yule mwanamke. Ndio hivyo tu, mambo ya starehe starehe haya kwenye baba kuonjoja ndio ikatokea mpaka tukakutana na, lakini ni basi tu anashindwa kuelewa kwamba ni starehe tu ya siku moja ilitokea. Mimi nilimuonjesha tu. Mimi nilimuonjesha tu. Cha ajabu zaidi kang'ang'ania anataka aondoke na jungu zima. Si chizi yule. Wewe unamuona zina sasa. Alafu Kevi, hebu sikilizeni kwanza. Mimi acheni tu niwape muda wa kufanya maisha yenu mengine. Kama itatokea chochote, sawa, mimi nitapambana mwenyewe.
Sawa. Utaamua wewe. Ufanyie kazi ushauri wangu ama usiufanyie. Mimi nilikuwa natoa ushauri tu rafiki yangu. Kama utaona nimeongea pumba, basi sawa, achana nayo. Lakini kama siku nyingine akija kutokea matatizo yoyote, please usije kunishirikisha kabisa. Yani niweke mbali na michezo yako, kwa sababu umeamua kuicheza mwenyewe, niweke mbali. Ungekuwa umeamua kunisikiliza mimi na kufuata ushauri wangu, basi hata mimi ningekuwa niko mstari wa mbele kutoa neno lolote kwa ajili yako ama ushauri wowote kwa ajili yako. Lakini tofauti na hivyo, mchuma janga ula na wakwao, talimaliza mwenyewe.
vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilisosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo wangu, kwa sababu nimekupa penzi na nafsi yangu. Nimebeba yote kimya na bado unanitupa mbali.
Ndio shemeji, nimeitikia wito na kusikiliza.
Sawa, nashukuru sana kwa kuitikia wito. Shemu, kuna vitu ambavyo vinaendelea mimi sivielewi kabisa, na ndio maana nikafikiria nikuite wewe, huenda unaweza ukanidadavulia nikaelewa kitu. Hivi Shemu, kuna kitu gani kinaendelea sasa hivi kwa Steve?
Shem, kama umeniacha njia panda hivi, Maana unavyouliza kwamba nini kinaendelea, nashindwa kulijibu swali lako moja kwa moja kwa sababu haujaliweka wazi. Yaani ukiniambia tu kwamba nini kinaendelea kwenye maisha ya Steve ama nini kinaendelea kumhusu Steve, alafu hujaniambia kwa nini unaniuliza ama kuna nini ambacho wewe unahisi kipo, mimi nakosa majibu yanayokuwa sahihi. Kwa hiyo jaribu kulinyoosha swali lako shemeji.
Unahisi nitazungumzia nini tofauti na swala la mahusiano yangu mimi na yeye? Ni kuhusiana na mahusiano. Kwa hiyo lengo langu nilikuwa nataka kujua kwamba Steve kuna mwanamke mwingine ambaye anadate naye tofauti na mimi.
Yaani shemeji bana, unajua kuna wakati kuna maswali huwa unayauliza alafu maswali ambayo yanamfanya mtu anaumia sana kichwa. Sasa shemu, ukiniuliza kwamba Steve ana mwanamke mwingine ama ana mahusiano mengine tofauti na wewe, shemeji, unataka mimi nikwambie anayo kweli? Wakati mimi sijawahi kutambulishwa. Unajua shemu, mimi nakufahamu wewe. Eh? Steve alishanitambulisha wewe, wewe ndio mwanamke ambaye anakupenda na kujali. Kuhusu mwanamke mwingine mimi sifahamu shemu. Kwa hiyo nikisema yupo nitakuwa tu naongopa sababu sijawahi kutambulishwa. Na isitoshe wewe ndio unamzingatia kwa kila kitu. Sasa sidhani kama Steve anaweza akafanya jaribio la kuwa na mwanamke mwingine wakati wewe upo na unafanya kila kitu. Yaani sikufichi shemu wangu. Hata kama itatokea Steve akawa na mwanamke mwingine, basi mimi nitakuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha wanaachana na huyo mwanamke kwa sababu wewe upo. Kwa nini afanye hivyo? Eh?
Kwa hiyo kwa kusema hivyo Shemu, unamaanisha kwamba Steve hana mwanamke mwingine yoyote tofauti na mimi. Yaani mimi ndio mwanamke wake wa pekee. Si ndio Shemu? Na vipi kuhusiana na Amy? Ni nani yake huyo?
Yaani ndio mara ya kwanza nasikia hilo jina Amy. Mimi simfahamu. Kikweli mimi Shem simfahamu kabisa. Amy. Kila nikijaribu kuzungusha kichwa changu simfahamu. Kwa hiyo kama angekuwa mwanamke mwingine hivyo anavyofikiria sio kuhusu huyo Amy, Shem, unahisi mimi nisingejua kweli? Steve si mshikaji wetu. Tunashinda naye. Tunafanya naye mambo mengi, shemeji wewe mwenyewe shahidi. Kwa mimi ningejua na nisingeweza kukubali hilo jambo litokee. Kwa sababu wewe upo na unazingatia kila kitu. Sasa ya nini yeye tena jichanganye changanya na wasichana wengine? Kwa hiyo kuwa na amani.
Sawa Shemu. Asante. Mimi nilikuwa nataka kujua hilo tu basi. Ila tu kwa kifupi, nafahamu kila kitu kinachoendelea. Kwa lengo langu kukuita wewe hapa ni kujithibitishia tu. Ila kwa kuwa umenikataa hutaki kuniambia ukweli. Sawa, nashukuru.
Basi sawa bana Shem. Mimi nikutakia siku njema.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo wangu, kwa sababu Penzi na nafsi yangu, nimebeba yote kimya na bado unanitupa mbali zaidi ya hayo.
Nachotaka unipende, nakomba mbali twende, nifute machozi na maumivu moyoni. Usinidanganye, unanipenda kumbe hunipendi. Nionyeshe true love and not love lies. Nionyeshe true love.
Show the true love for me. Nilijenga ndoto ndani ya jina lako, nikawa subira nikisubiri,
Babe, mbona unalia? Una shida gani?
Hamna, niko sawa tu.
ninabaki nimeshika moyo uliovunjika.
Sijui kama nitapona au nitabaki nalia tu usiku na
Babe bana, acha kunifanya mimi mtoto. Unaniambiaje uko sawa na wakati nakuona unatoka na machozi? Niambie ukweli, una shida gani? Usiponiambia mimi nitamwambia nani sasa?
Nimebeba yote kimya na bado unanitupa mbali zaidi ya haya.
Nachotaka unipende, nachomba mbali twende, nifute machozi na maumivu moyoni.
Ni kweli siko sawa, lakini yote kwa sababu nakupenda sana.
Nionyeshe true love and not love lies. Nionyeshe.
Yaani sitaki kuamini. Kwa hiyo baby unalia kwa sababu unanipenda? Acha utoto bana. Okay, sawa. Hata mimi nakupenda sana sana, na sina mwanaume mwingine zaidi yako. Yaani namaanisha maisha yangu yote umeyatawala wewe. Sijawahi kumpenda mwanaume kama ninavyokupenda wewe. Nakupenda sana.
Moyo umejaa vidonda na makovu,
Kwa hiyo baby, kuwa na amani. Mimi ni wako peke yako.
moyo umejazwa sumu, nahisi.
Kihalisia kabisa hili jambo la Steve na wanawake wake tunaenda tu kupeana lawama rafiki yangu. Kabisa yani.
Sasa Kevi, unanishangaza unajua. Unamaanisha nini kwenye hili?
Wewe acha tu Maliki. Unajua hapa ninavyoongea na wewe muda sio mrefu nimetoka kuonana na Aisha. Aliniita kule kwenye maskani yake. Yaani mwanamke anaonekana kuna vitu anavichimbua chimbua sana vinavyomhusu Steve. Na anatumia advantage ya sisi kuwa marafiki zake Steve ili aweze tu kupata ukweli unaoendelea kwenye maisha ya Steve. Tumeongea vitu vingi sana. Lakini alichonishangaza zaidi kwenye maongezi yake si akamtaja Amy.
Emi? Sasa Emi kamjuaje?
Mimi mwanangu sielewi amejuaje. Lakini kwa namna alivyokuwa anaongea na namna alivyokuwa anataka ushahidi kutoka kwangu, ni dhahiri shahiri kabisa kwamba vitu vinavyoendelea baina ya Amy na Steve yeye tayari ameshaanza kuvijua. Sasa mwanangu, situation kama hiyo na sisi ni washikaji zake Steve, mimi nimejisikia vibaya sana, lakini kihalisia mimi nimekataa, nikasema mimi sijui chochote. Ndicho nilichokifanya. Lakini ni hatari ndugu yangu.
Unajua Kevi, itabidi ifike wakati tujiweke mbali na mambo ya Steve na wanawake zake. Sababu wewe angalia, amekuita anaanza kukuhoji. Huoni kama tunajibebesha lawama ambayo haina msingi kwetu?
Kama la anapata yeye, sisi tunapata nini jamani? Eh? Sasa Aisha atatuchukuliaje sisi? Sasa atatuona sisi kama masnitch kwake. Eh? Tunavyomuita shemeji shemeji, afu kumbe tunamzunguka. Unajua itakuwa ni fair hii? Kwa sababu kama ukweli kashaujua kama Steve na Amy wana mahusiano, kuna nini tena hapo ndugu yangu? Huoni lawama hizi mwanangu?
Sawa. Kama kweli unanipenda, nakuomba acha kunisaliti.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila
Hakuna kitu kinachouma kama usaliti.
kupenda nisipopendwa, moyo umejaa
Nakupenda sana Amy.
nahisi sina bahati,
Bila shaka unaelewa hilo. Hata nisiposema.
hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine.
Naamini moyo wako unalijua hilo.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo wangu, kwa sababu nimekupa penzi na nafsi yangu.
Amy,
Nimebeba yote kimya na bado unanitupa mbali zaidi ya haya.
kumbuka mimi leo nimekuwa mdhaifu kwa ajili yako.
Unipende, nakomba mbali twende, nifute machozi na maumivu.
Nimetoa nusu ya uhai wangu. Yote kwa sababu nakupenda. Nimekubali kutoa kiungo ndani ya mwili wangu ambacho kinanifanya mimi niendelee kuwa mzima na kunipa nguvu niendelee kujitafutia maisha yangu, lakini sawa, sitaki niendelee kukusema, isije ikaleta tafsiri ya kukunyanyasa. Nakuomba usinisaliti tena. Usinitengenezee maumivu yasioisha. Kupenda kwangu siwe sababu ya kuteseka. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Kama kuna kitu kingine unahisi nikikifanya tena kwenye maisha yako hutonisaliti, nakuomba niambie. Sawa mama?
Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu, nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila apendaye hanipendi.
Nilikuwa nakufuata hivyo, chakula tayari. Nilikuwa nataka nijue kwamba nikuletee huko huko chumbani au utakuja kula huko sebuleni.
Ah, sina njaa. Ila nitakapojisikia njaa nitakwambia.
Jamani Steve, mimi lakini mambo gani tena unafanya kama mtoto jamani? Sasa ujisikii njaa kivipi wakati mimi najua hujala chochote? Ndio maana nilikuwa nimeona bora nipike haraka haraka uweze kula, afu unakataa. Ndo mambo gani tena jamani? Muda sio mrefu si ulikuwa unalalamika njaa wewe jamani. Alafu mimi sasa hivi nimejitolea ni kukupikia mapema kabla hata ya muda ambao huwa unakulaga, lakini bado hutaki kula. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Alafu unaniambia tujisikii kula. Unamaanisha nini lakini?
Sijui niongee lugha gani ili unielewe. Hali ya kuwa wewe Mtanzania na mimi Mtanzania. Nakwambia hivi tena kwa herufi kubwa. Sina njaa.
Nitakapojisikia njaa nitakwambia unipakulie chakula au nitakuja mwenyewe jikoni.
Lakini
Kwa nini hunielewi? Unataka nitumie lugha gani ili uweze kunielewa? Unataka nifanye nini ili mradi unielewe? Nimekwambia sina njaa, nitakapojisikia njaa nitakuja jikoni nichukue mwenyewe chakula nile. Sasa unanilazimisha ili iweje? Mtoto mdogo mimi? Nakuuliza, mtoto mdogo mimi? We mjinga nini wewe? Mtoto naongea kitu kimoja tu, nimekwambia sina njaa, sijisikii kula. Unataka nifanyeje? Eh? Kuna vitu vya kulazimishana mama, sio chakula. Kuna vitu vya kulazimishana, sio kula. Yaani sikiliza nikwambie kitu. Yaani ipo siku nitakuja nikupige, nikufinyange finyange, nikufiche kwenye mafriji, ndugu zako wasijue umepotelea wapi. Kwa sababu unapenda kulazimishana vitu ambavyo mimi sitaki. Kila siku nakwambia sitaki. Nilikwambia na njaa chumbani. Unajuaje pengine imeisha? Eh? Sikiliza. Sipendi kulazimishana. Tusifosiane. Au kwa sababu unatafuta wewe chakula ndio maana unanilazimisha kama mtoto mdogo. Haijalishi. Nitakula nitakapojisikia. Tusilazimishane. Kazi yako kupika, mimi kazi yangu kula. Nakula nitakapojisikia mwenyewe, usinilazimishe. Ha? Chakula cha kulazimishana. Chakula cha kulazimishana kero. Wewe si mwanamke wa ajabu wewe kumlazimisha mwanaume kwenye kula. Watu wanalazimishana kazi, sio kula. Pumbavu kabisa wewe. Pumbavu. Mshenzi. Wewe unapi mtu analazimishwa kula? Umenikwaza, umenikera, umeniudhi. Chakula mtu alazimishwe chakula. Nitafutia matatizo. Nimekwambia nakula mwenyewe. Unataka nirudie rudie maneno, nirudie rudie maneno. Aha.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Naomba nisamehe sana mpenzi wangu. Najua kuna vitu vingi sana nakukwaza. Kuna muda tu mpenzi wangu unakuwa na mudi mbaya. Ndio maana unaona yote yanatokea na kujibu vibaya, mixa kukupiga. Nina mambo mengi sana ambayo hayaelezeki kwako. Lakini zaidi ya yote ndio maana nakuomba msamaha mpenzi wangu. Mimi ni binadamu. Kuna muda akili yangu inatambua makosa yangu kwako. Nisamehe sana. Najua wewe ni mwanamke, kuna muda unahitaji furaha kama unavyopata furaha wanawake wengine. Unahitaji kubembelezwa, kukupetipeti. Lakini ukiwa kama mwanamke pia hivyo vitu unavikosa kwa mpenzi wako. Umekuwa ni mtu mwenye huzuni kila mara, umekuwa mtu mwenye simanzi. Nalijua hilo mpenzi wangu. Natambua makosa yangu bila hata wewe mwenyewe kuniambia. Lakini hakuna lokamilika. Mimi ni binadamu na madhaifu yangu pia.
Nisamehe mama. Sio kwamba ninapofanya hayo, ninapokukwaza, ninapokosea haimaanishi kwamba sikupendi. Hapana. Kuna muda tu mawazo mengi nakuwa nayo kichwani kwangu. Nikiwa kama binadamu, kuna muda nakuwa na mawazo yangu mwenyewe binafsi kwenye kichwa changu kuhusiana na hatima ya maisha yangu. Ni kawaida kwa binadamu yoyote kipenzi. Kwa hiyo ndio maana nakuomba msamaha. Na siku zote mpenzi wangu anasema mwenye kusamehe hujiwekea thawabu mbele za Mungu. Nakuomba nisamehe mpenzi wangu. Najua hujakula. Utakuja umwe vidonda vya tumbo. Fanya mpango ule mpenzi wangu, sawa? Au nikakufuatia chakula. Basi nakuja. Hello? Sasa lawama za nini? Nimekuambia nakuja. Tatizo lako tunapendaga kugombana vitu vidogo vidogo tu. Yaani nikikuahidi kitu napenda kitimie kwa wakati. Hujui kama kuna dharura, kuna emergency, wewe uelewi lolote. Nimekuambia nakuja, kuchelewa sio tatizo, kuna vitu niko naweka sawa. Tunakuja sasa hivi. Sawa, nimekuelewa. Sasa si ndio nimekuambia nakuja muda sio mrefu. Haya, dakika 5 zimepita. Halo? Halo?
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini? Niambie uniweke wazi.
Hebu toa mkono wako bwana.
No, baby.
Si nimekwambia? Hivyo kwani unapenda kulazimisha jambo? Nimekwambia sijisikii, nikiwa vizuri tutafanya. Kwani hutaki kunielewa?
Niache tu kidogo.
Moyo umejaa vidonda,
Sasa ndo nitoe mkono, si ungeniachia tu kidogo.
Nimekwambia siko sawa. Unalazimisha. Haya, unalazimisha nini? Unashika nini sasa? Unajua mimi na wewe tunagombana kwa sababu wewe sio mwelewa. Mtu akikwambia kitu mwelewe. Nimekwambia kichwa changu hakiko sawa, kina mawazo, nikiwa vizuri tutafanya. Sasa shida nini? Kwani mimi naondoka humu ndani? Eh? Mimi natoka, si nipo?
nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini?
Nakukumbatia tu, usifanye kitu.
Wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo wangu, kwa sababu nimekupa penzi na nafsi yangu. Nimebeba yote kimya na bado unanitupa mbali zaidi ya haya.
Nachotaka unipende, nakomba mbali twende, nifute machozi na maumivu moyoni. Usinidanganye,
Kiukweli mzee wangu, hayo ndo maisha ya Steve kwa sasa, na una wajibu mkubwa sana wa kumsaidia, kwa sababu sasa hivi kila kitu kwake kinaenda kuharibika, kwa sababu mambo yameshabumburuka. Kwa muda sio mrefu unaweza ukamkuta kwenye matatizo makubwa sana.
Kumbe Steve amefikia huko.
Yaani Faza, sijui hata nikwambieje uweze kunielewa, lakini ukweli ndio huo. Yule mwanamke kila kitu anakijua. Yaani anaelewa kabisa kwamba anatoa pesa zake, alafu zile pesa mwisho wa siku zinaenda kumnufaisha Steve na mwanamke mwingine. Hicho kitu Faza sio kitu kidogo ujue. Yule ni mwanamke ana hisia. Eh? Alafu Steve anachukulia kawaida kabisa yani. Tunajaribu kuongea naye, tunamshauri, tunamweka sawa, lakini hajali. Na kama unavyoelewa wanawake Faza, mwanamke akiamua la kwake anafanya. Yaani haogopi chochote. Tena kwenye situation kama hii ya kwamba umetumia kitu chake alafu baadaye unamuona namna gani vipi? I say, kitu anachoweza kukufanya mwanamke ni kitu kibaya. Kwa hiyo mimi naogopa sana. Najitahidi sana kumshauri lakini naona mwenzangu kama haelewi hivi.
Unajua Steve, mimi nilishawahi kuongea naye kuhusu swala la mwanamke na nilidhani amenielewa, kumbe inaonekana hajanielewa kabisa. Hivi ana nini huyu mtoto kweli? Hivi anawajua vizuri kwa wanawake Steve, au anafanya masiala masiala tu?
Emi yupo nyumbani kwako?
Kwangu? Hapana, sijamuona na wala hayupo kwangu.
Mara mwisho ujue kaniambia anakuja kwako. Sasa nashangaa unavyoniambia kwamba kwako hayupo. Au umetoka nyumbani muda mrefu, labda pengine kaja kwako na wewe hajakukuta.
Hivi unavyoniona nimetoka nyumbani na sijamuona. Kwangu hajaja, na mara mwisho kuonana naye jana.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu.
Hapatikani.
Kupenda ni
Alafu mzee wangu, unajua inashangaza sana. Mwanamke ambaye Steve anampenda na kumpa thamani ndio huyo huyo ambaye amemsaliti. Unajua imefika hatua amemfumania kabisa na mwanaume mwingine kwenye chumba chake. Lakini Steve hayo yote haoni, yani anazidi kuweka moyo wake, anapigania hilo penzi. Yani mimi najiuliza, hivi ile penzi analolipigania ni penzi la namna gani? Maana ni penzi ambalo linaenda kuhatarisha uhai wake. Maskini ya Mungu, ingekuwa basi hata labda hilo penzi lina manufaa, lina faida kwake, mimi ningemuunga mkono kama rafiki yake, nikasema kweli rafiki yangu unachokipigania kiko sawa. Lakini anachokipigania maskini ya Mungu hakina faida yoyote kwake zaidi ya maumivu. Na ndio chanzo cha matatizo yake yote. Hata zile taarifa ambazo ulizipata kwamba ameenda hospitali, ni huyo mwanamke baada ya kumfumania ndio Steve alipata mshtuko huo. Kwa hiyo mzee wangu, mimi kuja hapa kuzungumza na wewe ni kwa sababu naelewa kabisa kwamba wewe ni mzazi wa Steve, wewe ni mkubwa kwetu, unaweza ukatia neno ambalo linaweza labda likabadili fikra za Steve juu ya haya mahusiano. Naomba sana, naomba sana, nimekuja kwako baada ya kuona kwamba nikizungumza naye anielewi, na mimi siwezi kukubali kuona rafiki yangu anaangamia.
Sawa, nitamtafuta kabla jioni ili niweze kuongea naye. Mimi nitazungumza naye, lakini na nyinyi kama marafiki zake msiache kumshauri. Huenda iko siku Steve anaweza kubadilika.
Hapatikani tangu muda gani?
Ni muda sana. Na ndio maana nilikuwa nakuja kumwangalia huko kwenu baada ya kumpigia simu hapatikani.
Lakini Shem, mi sidhani kama hilo jambo la yeye kutokupatikana, sijui kuzima simu linaweza likakushtua, kwa sababu unamjua mwanamke wako na hiyo ni kawaida yake.
Mimi nilikuwa nakuuliza tu, hayo mambo mengine achana nayo. Baadaye.
Haya. Watu wengine bwana. Yaani mtu kusoma ajui hata picha haoni. Nachoka mimi mjukuu wa Mwandambo.
Shikamoo Faza.
Hivi wewe mwanangu Steve una matatizo gani? Nakuuliza wewe una matatizo gani? Mimi nilishakwambia tangu mara ya kwanza, kama dada yako mpendi Steve muache. Lakini uko unaendelea kumng'ang'ania. Sasa nimeshapata taarifa uchafu wako unaofanya na mwanamke wako ameshajua kila kitu. Sasa kitachokupata Steve, usije kulia na mimi.
Sasa Faza, yaani kuniita kote huko ndo pointi zenyewe ndo hizo. Mzee wangu nisikilize bana. Mimi yule mwanamke simpendi. Ukweli ndo huo, narudia tena. Sio mara moja nakwambia hili jambo. Mimi na mtu wangu nayempenda. Nafanya kitu ambacho moyo wangu unapenda. Mimi sijawahi kwenda kumlilia yeye shida. Sijawahi hata kumwomba shilingi 10 yake. Yeye mwenyewe ananipa pesa zake. Mimi nafanyaje Faza? Na kibaya zaidi anajua ukweli kwamba mimi simpendi. Kusikia hasikii, lakini kuona napo pia haoni. Mgeni wa mapenzi yule anashindwa kuelewa kwamba mtu mwenye mapenzi ya kweli anakuwaje kwa upande wake. Lakini kama anafikiria kufanya chochote ambacho anahisi kwake kitakuwa sahihi kutokana na vile ninavyomfanyia, mwache afanye tu. Lakini mimi simpendi, kuna mtu nampenda na nitaendelea kumpenda, na huyo ndio nahisi moyo wangu unafurahi nikiwa naye, na huyo ndio nitaendelea kuwa naye. Kwa hiyo yeye mimi nitamtumia kama yeye alivyojisikia kutumika kwangu. Anapopita yeye na mimi napita humo. Si unanielewa hapo mzee wangu?
Acha kuongea utumbo Steve. Huyo mwanamke wako unajifanya kwamba wewe umpendi, ndio unakula pesa zake kila siku. Hivi mwanangu Steve, hivi wewe unajua nauma kiasi gani? Mtu unatumia pesa zake kila siku, alafu tena tunasema umpendi. Una mwanamke mwingine ambaye wewe unampenda. Hata wewe mwanamke unamng'ang'ania, mbona ni malaya? Taarifa zake zote mimi ninazo. Sasa basi, hapo unachokitafuta ni kifo. Na atakayekuwa ni hao hao wanawake zako wawili. Kama hajakuwa huyu unakula pesa zake na kumdharau, basi atakuwa huyo mwanamke ambaye unajifanyia unampenda kwa maradhi.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine.
Steve, umefurahi. Ah, njoo nipe tamu. Njoo nipe tamu nataka.
Dada, mimi sio Steve. Nimekusaidia tu. Nimekukuta baa. Umelewa sana. Halafu wewe ni mtoto wa kike. Hutaki kuwa hivyo. Kwani unafanya hivyo? Unasumbuliwa na nini?
Leo kwa ajili yako Steve, njoo basi njoo.
Moyo Makovu kila sehemu, kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilisosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo wangu, kwa sababu nimekupa penzi na